Na sasa tuelekee basi katika habari nyingine ambapo tunatua huko Kenya. Tunaambiwa kuwa mjamzito ajiunguza na moto mwili mzima kutokana na wivu wa kimapenzi.
Ni mwanamke mmoja ambaye ni mjamzito, Cynthia Njoki mwenye umri wa miaka 28, amejiunguza mwili mzima kwa mafuta ya taa baada ya kubaini mumewe ana mahusiano na mwanamke mwingine. Muuguzi Jennifer Mathenge anasema kwamba mgonjwa alifikishwa hospitalini hapo akiwa na hali mbaya, ambapo sehemu kubwa ya mwili wake ilikuwa imeungua. Hali yake bado ni mbaya na amelazwa hospitalini.
Na tuelekee basi moja kwa moja kwenye takwimu. Tumekusanya maoni zaidi ya 2500. Asilimia 70 ya wachangiaji wanamlaumu mwanamke huyu kwa kujidhuru akiongozwa na hasira, hivyo kupelekea kuharibu maisha yake. Asilimia 30 wanamlaumu mume wake kwa kushindwa kujali hisia za mkewe, hasa katika kipindi cha ujauzito na kupelekea mkewe kujidhuru.
Naam, ikiwa ni hasira hizo zimempelekea mwanamke huyo kuweza kujidhuru na moto. Tuangalie baadhi ya maoni. Agrey Mbise ni wa kwanza kutoa maoni katika hili, anasema kwamba kwa kujiunguza na moto anafikiri hajatatua tatizo, kwani hata akipona mumewe hatamtaka tena kwa sababu ya kuharibika sura. Atakuwa amempa huyo mwanamke wa nje nafasi zaidi kwa huyo mwanaume. Hasira hasara.
Naam, huyu mwingine Janet Tarimo anasema Mungu amponye jamani, kumbukeni mtu akiwa mjamzito anakuwa na maamuzi yoyote, anaweza akataka hata udongo usiku wa manane.
Ni kweli, na wanaume wanajua hilo. Unamchukuliaje mwanamke huyu ama kitendo hiki cha mwanamke huyu kuweza kujidhuru mwenyewe? Unaweza kushiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la International Forum.